Tumefika mkoani Mtwara katika wilaya ya Newala, kijiji cha Mnaida ambacho maana yake ni kijiji cha Mtakuja. Alhamdulillah, na hawa ni wazee wetu ambao wametupokea, na huku ni kina mama pamoja na wanafunzi wa madarisi ambao ni wenyeji wetu kwa hapa tutakuwa nao.
Tunashukuru kutufikia ugeni huu, tunaopokea kwa nia ya utukufu, kwa uwezo wa kuweala kuwafikisha salama ugeni huu katika mji wetu huu, ambayo kufika kwao ndio kumetiwa nuru iliyo kubwa kufikia ugeni huu. Na ugeni huu tunaupokea kwa nia mzuri, kwa dhati zote, na kuomba Mwenyezi Mungu hawa watu walinde, wakae salama na warudi salama kwa wale makazi yao.
Shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa katika wilaya ya Newala mkoa wa Mtwara katika kijiji cha Chihuwindi, tumeweza kufika katika Masjidi Salihia ambapo nyuma ya msikiti ndio madrasa ilipo, wanasomea ndani ya msikiti huu huu. Tutamkabidhi mzigo uliobakia kwa niaba ya uongozi wa madrasa na msikiti pia. Tukiwa bado tupo katika kijiji cha Chihuwindi Newala mkoani Mtwara, tumefika katika Masjidi Takwa pamoja na madrasa Takwa ambapo walillahi alhamdu tumewapa vijana hawa misahafu na majuzuu, lakini vingine tutamkabidhi imam la shukrani kutoka kwa naibu imam.
Tunawashukuru Baraza la Waislamu Marekani Tisona. Kama unavyoona mazingira yetu hapa, msikiti unajengwa na madrasa bado haijakamilika. Kwa hiyo tunaomba kwa misaada yao basi watusaidie ili Uislamu wetu uweze kwenda mbele zaidi.
Baadhi ya misahafu na majuzuu ambayo yatagaiwa katika madrasa hii na maustadhi wake. Tulipokuwa hapa tumepata kuona faida ya maneno ya al-Imamu Ahmad rahimahullah akizungumzia kuhusiana na elimu. Hapa tulipo ndio madrasa kwenyewe, hapa tulipo ndio madrasa, na hapa nyuma ya bango kuna ubao, ndio ubao ambao wanautumia wanafunzi kusomea. Lau kama mvua itanyesha, basi wanafunzi hawa watatoka wataenda kusoma msikitini, lakini bila ya mvua hapa ndio wanasoma chini ya mti huu. Na ndio ndugu zetu hawa Madrasatul Faruq, kwa hitajio lao la elimu, waalim zao wakaona ni lazima tusome kwa namna yoyote ile, wakaamua chini ya mti ama chini ya miti hii ambayo tunaona ndiyo iwe ni sehemu ya kusomea kwao. Leo tunawashukuru Baraza la Waislamu Marekani, wameleta hizi nyenzo Qur'ani kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kusomwa. Kila herufi moja ambayo itasomwa, Mtume anasema ni thawabu ngapi?
10. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabarikie ndugu zetu hawa kwa hii kheri ambayo wameifanya kwetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabarikie na nyie kwa kheri mnaoifanya. Msiache kusoma Qur'ani na msiache kusoma dini mpaka pale ambapo kiyama kitasimama.
Nitoe shukurani kwa ndugu zangu ambao mmetutembelea katika madarasa hii na pia kuweza kutupa jambo lilokuwa bora zaidi katika maisha yetu ya kidunia na huko tuendako, kwa kupitia msaada wa Waislamu, Baraza la Waislamu wa Marekani Tisona.
Nawashukuruni Baraza la Waislamu Marekani kwa kutuletea zawadi ya vitabu, maswaf, juzuu na vitabu vya ilmu. Tunaombeni sana, hali yetu mmeiona, tunasomea kwenye miti, mvua ikinyesha tunakimbilia msikitini. Tunaombeni Mwenyezi Mungu awalipeni.
Nawashukuruni Baraza la Waislamu Marekani kwa kutupatia zawadi, maswafu, juzuu na vitabu vya elimu. Nawaomba Allah awalipe heri.
Kwanza tunashukuru, lakini pia tunaomba ushirikiano wa dhati kabisa kwa sababu sote lengo letu ni moja, na naamini kwa msaada wenu insha Allah na sisi tutakuombeeni dua, Allah tujalie mwisho wa siku akatukutanishe peponi.
Tunawashukuruni Baraza la Waislamu Tisona. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nyanja tano za Uislamu. Alislamu fil i'tiqadi, Uislamu katika itikadi yako. Alislamu fil a'mali ibadiyya, Uislamu katika matendo yako ya kiibada, jitahidi uwe safi. Alislamu fil akhlaqi, Uislamu katika tabia, jitahidi tabia zako ziwe njema. Alafu alislamu fil muamalati, Uislamu katika kuuza na kununua, jitahidi uwe safi. Mwisho alislamu fil mali wal ahl, jitahidi mali zako na watoto wako viendane kwa usawa. Na tunashukuru, unaweza ukaona hili bango liko hapa, ni ndugu zetu Waislamu wenzetu ambao waliposikia tuna ziara ya kuja kwenu wakasema msiende tupu, msiende tupu, nendeni na juzuu na misahafu mkawape Waislamu wa huko. Kwa hiyo tumeanza zoezi hili mapema na insha Allah hivi tutamkabidhi imamu hapa.
فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا.
Bado tupo katika wilaya ya Newala, kijiji cha Nambudi, na hivi leo tumefika katika madrasa Siraja Munir ambao nipo na ustadhi wao. Na hili ndio eneo wanaposoma, wanasoma ndani ya msikiti. Mungu awalipe kila la kheri kwa kila ambaye ametoa mashafu yake, aliyetoa juzuu, aliyetoa nguvu yoyote katika kuwezesha jambo hili, wanabaraza pamoja na members wote kwa pamoja.
Nashukuru kwa wahisani wetu kwa kutuletea hao wageni mpaka walivyohudhuria katika kijiji hiki cha Nambudi kuja kutuletea au kuja kuangalia changamoto zetu. Hatuna budi tukasema alhamdulillah rabbil alamin.
Tuwashukuru Baraza la Waislamu Marekani Tisona Kwa kheri waliotutuma nayo kuja katika kijiji chenu na vijiji vinginevyo. Walichotuma sisi tulete hii Qur'ani tukufu. Qur'ani hii imetoka ilipotoka, lakini ikafika katika kijiji chenu, lengo na madhumuni hawa watoto na kina mama wapate kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu wale waliotoa gharama zao mpaka tukaweza kufikisha hapa, awalipe kheri za dunia na akhera. Na nyinyi ambao mtakaosoma mpate kheri za dunia na akhera. Na pia msisahau kuwaombea dua hawa ndugu zetu Waislamu wanaoishi Marekani ambao wamekumbuka na wakaona kwamba ipo juhudi ya kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu katika vijiji vyetu. Hatuwezi kusema kwamba tutagusa hapa hapa, hapana, bali inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Mmejenga jengo lenu mpaka mlipofikia, hii athari yenu, kila aliyetoa tofali moja, tofali mbili amepata. Tendo ambayo ukiyafanya unaendelea kuwa hai hata baada ya kufa. Binadamu tunakufa baada ya maisha, lakini kuna kifo cha kawaida, alafu tena kuna kifo ambacho usiombe ufe kifo hiko. Unaweza ukawa umekufa, lakini bahati nzuri ulikuwa umefanya matendo mema, ni sababu ya wewe kufanikiwa baada ya kufa. Ulifanya matendo yaliyokuwa mazuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari mwenyewe alishakuwa ameweka kwamba mtu baada ya kufa kama alifanya matendo mazuri atafanikiwa huko akhera. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kuweza kushiriki katika haya mliyoyafanya. Mmeweza kushiriki katika kuwafundisha watoto wenu dini, kuwalea watoto wenu vizuri, na mmeweza kushiriki katika kuhakikisha nyie wenyewe nguvu yenu inafanya kazi, kwamba angalau jengo mmelianza, sasa mnahitajia nguvu kusaidiwa palipobakia. Mwenyezi Mungu awalipe kheri katika hilo, na Mwenyezi Mungu awalipe kheri wale ambao watakuja kukamata pale mlipoishia nyinyi mpaka kuweka mwisho wa jengo. Kwa kumalizia maneno yetu, mwahimize kina mama wa darasa hili, msiwache kusoma. Someni kwa bidii dini yenu, elimu haina mwisho. Allah Allah, msiwache kuwahimiza watoto wenu kusoma, wahimizeni sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kila la kheri.
Kwanza natoa shukrani za dhati kwa Baraza la Waislamu Marekani Tisona kwa kutuletea sadaka zenu, majuzuu, mashaf na vitabu mbalimbali kwa ajili ya kusomea. Twatoa shukrani za dhati, hatuna cha kuwalipa ila atamlipeni Mwenyezi Mungu kila la kheri, awajalie kelo kwa la kheri. Ila tulikuwa tunaomba msaada kwa tulipofikia darasa yetu, ndo kama hivi ilivyofikia. Tumejitahidi kujenga hadi hapa ilipofikia, tunasomea nje na juu tumefunika turubai. Huaga likifika jua tunasogea kwenye kivuli, ila ikija mvua tunasomea kwa jirani tu nyumba, tunaomba kwa jirani tunasoma. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada wa tofali takriban ni 420 na bati 40. Inshallah, karibuni kwetu, karibuni sana.
Jina langu naitwa Amina kutoka Madrasa Tarbia iliyopo Mnaida. Asanteni sana Umoja Baraza la Waislamu kutoka Marekani Tisona kwa kutuletea msaada wenu. Tunashukuru msaada wenu, tumeuona, tumepata, tumepokea kwa mikono miwili. Ndugu zangu katika imani, kama mnavyoona darasa letu lipo chini kabisa, tunahitaji msaada mkubwa kutoka kwenu, kwa sababu hapa wanasomea wakina mama pamoja na watoto. Darasa ni dogo sana, halitoshi. Ila biidhnillah tunaomba kama mtakuwa mnajaliwa chochote, basi tunaomba ili hapa tulipoanzia basi tupate kumalizia, kwa sababu hapa tunaingia kwa shifti. Asubuhi tunaingia kina mama, jioni wanaingia watoto, kutokana na udogo wa darasa letu. Na pia ikifika mwezi wa Ramadhani huwa tunasomea nje, wamama wanasomea darasani, watoto wanabaki nje kutokana na uchache wa udogo wa darasa. Kwa hiyo tunaomba ndugu zangu katika imani, mtakapoona mazingira haya basi tunaomba Vile mtakavyojaliwa, kwa sababu darasa letu linahitaji tofali 420 pamoja na bati 40 kwa makadirio. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi biidhnillah, muweze mtusaidia msaada ambao uliobaki.